Aya, yes. Kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kauli ya mama, tunasema kazi iendelee. Kwa mara nyingine tena, wale ndugu zangu wa Tanzania walioko nje ya Tanzania na wale ambao wako ndani ya Tanzania. Anayeongea leo hapa si mwingine ni yule yule dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali wako Hakwea Hakwea anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale YouTube channel ziko mbili, jina ni hilo hilo Dalali Hakwea Hakwea. Leo nakuletea mali mpya hii hapa kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu. Hii nyumba iko katika mitaa miwili, kuna mtaa hapa, kuna mtaa huku unauona. Hii nyumba bana inamiliki vyumba vitatu vya kulala. Inamiliki vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu hivyo, vyumba viwili ni master bedroom. Ina dining room, ina sitting room. Nyumba kali kabisa, nyumba iko mjini. Nyumba iko katika mandhari mazuri kabisa, ni gari inaingia inatoka. Kama unavyoona nyumba hiyo hapo mda wangu, nyumba ya kisasa kabisa. Bana, nyumba naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Nyumba kali kabisa, iko katika mtaa mzuri, mandhari mazuri, iko katika maeneo mazuri kabisa mda wangu. Nyumba hii hapa. Nyumba haijabanwa, nyumba haijajibana. Kama unavyoona ni mandhari ya nje ya mda wangu, mandhari yetu ya nje kama unavyoona. Nyumba yetu ndio hii hapa hii. Kama unavyoona naileta kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania. Kumbuka hiyo ofa iliyotolewa milioni 80 ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kwa kama ni mteja ambao uko serious, unaacha kazi, unafanya kazi, unakuja unakagua nyumba, ukiwa umependa tunakuitia mwenye mali, unakaa naye chini, mnafanya mazungumzo. Kumbuka katika hiyo bei utajiwa shilingi milioni 80, unapokuja kukutana na mwenye mali, katika kupatana kwako hakikisha kuna 5% ni ya dalali Hakwea Hakwea inatoka kwa mnunuzi. Kuna 5% ya bei mtakayokubaliana na mnunuzi, 5% unatoa wewe mnunuzi kumpa dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hapa, kitu cha hapa, kitu cha kisasa kabisa hicho hapo. Kwa muda kidogo nilikuwa nimewatenga, ila leo nakuletea kitu cha hapa, na imani kwa mnaisubiri hii nyumba ile tuna dalali wenu Hakwea Hakwea. Leo naileta nyumba hii hapa muda wangu. Sasa tunakwenda zetu ndani, asante. Ya hii hapa tena, ni mazingira yetu ya ndani. Nikisema kuna madalali na dalali, mimi ni dalali. Kuna madalali na dalali, mimi ni dalali. Nina haki ya kujivunia, nina haki ya kujimwambafai. Shout out sana kwa wanangu ambao mko nje ya Tanzania. Mnaniinspire sana, ninashukuru Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Nina hata mlioko ndani ya Tanzania sitaki niwatupe. Support yenu ni kubwa mno kuliko vile mnavyojua nyinyi yani. Yani support yenu ni kubwa kuliko mnavyojua nyinyi. Ila cha kuwalipa sina isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Eneo simu nyingine ni dalali Hakwea Hakwea na kuletea nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, vyumba viwili ni master bedroom, kuna choo cha public, chumba kimoja ni single hakina choo ndani, ina jiko kubwa la kisasa. Yale ni mazingira yetu ya wani. Nimeingilia getini kule, kule ndo nilikoingilia. Baadaye tutazunguka ndani ya fence yote, nyumba itaonekana muda wangu. Mwanzoni nilikuwa niko kule. Nilikuwa niko kule, sasa hivi nimekuja nimetembea hapo ni ndani ya fence, nimekuja mpaka mazingira ya kona huku. Sasa hivi naelekea kule, unakona kule kama unavyoona muda wangu. Mazingira ni mazuri kabisa, nyumba imekamilika kwa kila kitu, bado umeme tu. Nyumba hii hapa, nyumba ya kisasa kabisa ni muda wangu. Na nilikuwa nimesimama tena kule katika bomba ile unaiona bomba kutoa hewa chafu kama unavyoona muda wangu. Nyumba yetu hii hapa, nyumba safi kabisa. Ni hii nyumba bana, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Hii nyumba kutoka pale Chamazi Magengeni stand pale, kwenye kitovu chenyewe cha Chamazi Magengeni kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu, mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu. Nimo ndani ya nyumba, nipo ndani ya fence. Tumeshamaliza mazingira ya ndani kwenye fence, sasa tunakwenda zetu ndani. Mtega sikio basi nikuelekeze nyumba inapatikana wapi. Bana, hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Wilaya ni ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi, ndipo inapopatikana hii nyumba. Dokumenti zake zinazomiliki nyumba hii hapa ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 480, square mita 480 ndio ukubwa wa hichi kiwanja. Kiwanja ni cha squatter area, isipokuwa upimaji shirikishi unaendelea. Kumbuka service charge ya kuja kuonana na dalali Hakwea Hakwea kuja kuiona nyumba ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 80. Mazungumzo ni kati ya mnunuzi na mwenye nyumba. Njoo ukague nyumba, tunakwenda zetu ndani sasa ukapate kuona. Hapa nimeingilia jikoni hapa. Yes, nimeingilia jikoni kama unavyoona. Namba zetu za simu naomba utege sikio. Naanza na TTCL. TTCL ni 0737614371. Nipo jikoni hapa. Tunakwenda katika Airtel. Airtel ni 0787966296. Tigo ni 07 na 0713966296. Voda ni 0765 50 70 40. Hapa nipo kwenye dining room, sehemu ya kulia chakula. Nipo dining, sehemu ya kulia chakula kama unavyoona. Sitting room kubwa ile kule ya kutosha, kama inavyoonekana mda wangu. Thamani ya nyumba ni shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani. Kama wewe mwenzangu ni mtaalamu wa kuchambua chambua dola hapo, unaweza kuleta milioni 80 katika dola inasimama dola ngapi? Isipokuwa kumbuka kwamba dola kuna kupanda na kushuka. Nipo sitting room hapa kama inavyoonekana mda wangu. Nyumba ya kisasa, nyumba imenyoka hii hapa. Tunakwenda katika vyumba sasa mda wangu. Hapa nimesimama katika corridor hapa kama unavyoiona, corridor safi kabisa, corridor nzuri mda wangu. Maana wateja wengi walikuwa wanasubiri nyumba iletwe na dalali Hakwea Hakwea. Nimekuja mwamba mwenyewe mwenye kazi yangu. Hii hapa hii. Chumba cha kwanza ambacho ni single hichi hapa. Kama unavyokiona chumba cha kwanza ambacho ni single hichi hapa mda wangu. Ukiachana na hapo unakuja unakutana na choo cha public hichi hapa kama unavyokiona mda wangu. Ukiachana na choo cha public unakuja unakutana na chumba ambacho ni master. Hii ni master ndogo kama unavyoona mda wangu. Hii ni master ambayo ni master ndogo. Ukiachana na master hii hapa ndogo, unakuja katika corridor unapita, unakuja unakutana na master bedroom kubwa ya baba mwenye nyumba hii hapa hii. Bonge la chumba hichi hapa hii. Bonge la chumba, chumba kikubwa sana mda wangu. Nyumba imeonekana mda wangu. Nenda pale TikTok, nenda kanifollow, nitakufollow back, nenda pale YouTube ka subscribe, imradi wewe wa kwanza kujipatia bidhaa za dalali Hakwea Hakwea katika akaunti zake mbili za YouTube. Nenda pale TikTok kanifollow, nitakufollow back. Nenda Instagram kanifollow, nitakufollow back. Nenda pale Facebook kafanye vitu vinavyoeleweka pale, nenda kanifollow pale. Dalali Hakwea Hakwea, one love. Napenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki wateja zangu, mnaniinspire sana wateja mlioko nje ya Tanzania na ambao mko ndani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awalipe, mimi cha kuwalipa ni sina. One love, naomba niwatakie mchana mwema, goodbye.